Kutokana na mlipuko wa bei wa mafuta kwa wananchi wa kipato cha chini, hususan imekuwa kama pigo kubwa sana, kwa sababu tunaongezewa kodi nini nauli kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, japokuwa umbali mfupi. Lakini pia kwa upande wa bodaboda wanakosa soko la abiria kwa sababu upandishaji wa bei nauli, abiria wanakuwa tena sasa wanaamua atembee na mguu. Biashara ya baskeli imechukua nafasi na haiwezi biashara ya baskeli kupotea kwa hali namna hii hapa kadri ya siku tunavyokwenda, kwa sababu huwezi kila baada ya wiki mbili, wiki moja utaambiwa tu mabadiliko ya bei ya mafuta, ongezeko la bei ya mafuta, kipato bado kinakuwa duni, kipato kiko chini sana. Kwa hiyo hatukidhi mahitaji sawa na kipato chetu kutokana na huduma ambayo tunayoipata.
Imetushtua sana kama watumiaji vyombo vya moto, na haijaishia kutushtua, imetuumiza pia, kwa sababu kwanza imekuwa ghafla sana, alafu kwa maisha ya kawaida ya Mtanzania ni affordable, lakini katika namna ya maumivu sana, umeelewa? Kwa hiyo inaumiza watu wengi, kuanzia watumiaji vyombo vya moto moja kwa moja kama bodaboda na wamiliki vyombo vya moto, lakini pia hata watu wengine wa kawaida ambao sio wamiliki vyombo vya moto, kwa sababu hasa kwa mjini kwa kiasi kikubwa watu tunatumia vyombo vya moto kama sehemu ya usafiri, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama mtu alikuwa anaweza kupanda boda kwa shilingi 1000 kuelekea pahala, sasa hivi itabidi apande kwa shilingi 2000 kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta. So unaweza kuona ni jinsi gani imekuwa na matokeo ya maumivu dhidi ya Watanzania. Imagine, so kutoka 2000 point something to 3000 sio jambo dogo. Na hii bei nafikiri ni kuanzia jana, if I don't mistake, na imekuwa ghafla sana. So watu wengi walikuwa hawajajiandaa hata kisaikolojia. Yaani kuna mtu alikuja na shilingi kadhaa kwa ajili ya lita kadhaa tu, alafu bei alokutana nayo hajaweka hizo lita kutokana na kuongezeka kwa bei bila yeye kutegemea.
Kwa bei ya mafuta kweli inatupa changamoto kubwa sana yani. Kiasi kwamba hata kwa abiria ukimwambia bwana kiasi kwamba bwana bei ya mafuta imepanda, inakuwa ni changamoto kubwa sana sisi madereva. Zamani ilikuwa 2300, 2800, lakini sasa hivi unakuta unaambiwa shilingi 3000 lita moja ya mafuta.
Kweli bei inatuathiri sana, kwa sababu kutokana na hali ilivyo sasa hivi ilivyo mbaya, kwa hata usafiri wetu mtu kimwambia kwamba bei imepanda, kwa kweli tunapata shida. Mtu atazoea kwamba tumezoea 1000 moja, hata kama mtu anaenda mbali, kutokana na hali ilivyo ngumu, basi inabidi sasa utafanyaje? Utabidi uende, lakini sasa ni shida kwa kweli tunavyopata. Maana inabidi uweke mafuta kidogo, kinachopatikana ni kidogo. Kwa kweli mafuta ya kupanda kwa mafuta kunatupa shida sana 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 sana. Imetuathiri kwa kweli. Serikali wangeliangalia hili swala hili, kwa sababu sasa hivi hali ya hewa sio nzuri. Tunapopata tunapata shida kubwa sana sasa hivi tunapohangaika. Kipato chenyewe ni kidogo sana. Kwa hiyo wangeangalia vitu vingine ambavyo, kwa sababu hii mfumo wa kupanda kwa bei ndio unasababisha na vitu vingine vipande. Kwa hiyo unakuta labda usafiri, kama mtu unasafirisha itabidi kila kitu kipande. Kwa hiyo wangeangalia sana hili swala la upandaji wa bei.
Kumpandisha abiria nauli kwa lake na kwa ni ngumu sana. Tulikuwa tunaomba serikali angalau ili angalie hili ili angalau na sisi tuweze kupata unafuu katika biashara yetu. Sasa kwa mfano unapompandisha abiria nauli kwa ghafla inakuwa ni ngumu sana kwa sababu yeye anakuwa haelewi gharama za uendeshaji. Sasa kwa hilo tu nilikuwa naomba serikali itusaidie kuliona hilo ili angalau na sisi tufaidike na biashara yetu hii.
Hali imekuwa ngumu sana kwa wateja. Wateja wengine nafikia wakifika tu wakishasoma ile price ya bei tayari wanafaa hapana, hapana. Lakini mwingine anakuambia kwamba bei imeshapanda, hapana, hivi vyombo tutaviweka. Yaani kwa ujumla changamoto ya kupanda kwa mafuta imeshakuwa ni tatizo, inaonekana iko juu sana. Watu wanakuambia hapana, ni hawajakubaliana nayo kabisa. Yaani wanaongea wanakuambia tu ni nyinyi tu wenyewe bwana mlivyoamua kutupeleka. Yaani kwa mwitikio wa wateja kwa kweli umepungua sana. Yaani umepungua sana. Inafika mtu anatazama bei na ana nia kuweka mafuta, lakini anaacha kuweka mafuta, anaenda kabisa. Sijajua anaweka wapi mimi sijui, lakini ameshaondoka hajaweka mafuta.